Mtazamaji wa DSS TV, siku ya leo tumetembelea eneo la Chapwa, eneo ambalo linasemekana kuwa lina mgogoro, na tumefika katika eneo hili, tumekutana na bibi ambaye ni mmiliki wa eneo hili na aweze kutueleza ukweli unaohusiana na eneo hili. Bibi, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Helena Yoram Mwakapenda.
Eneo lenye mgogoro liko wapi?
Nili hapa
Mtaa gani?
kuanzia kwenye fensi imeanzia pale kuzunguka hivi Kisuguu mpaka barabarani.
Eneo lenye mgogoro ni mali ya nani?
Mali yangu.
Ulipataje na umeimiliki kwa muda gani?
Tulihamia muda wasogea, walitusogeza kutoka Ilonga tukasogea hapa.
Kikubwa ambacho kiliwasogeza kutoka Ilonga mpaka mkafika eneo hili ni nini kilichosababisha mkatoka kule kuja hapa?
Wakati wa Rais Nyerere alisema msogeane, tulikuwa tunakaa porini.
Kipindi hicho chote eneo hili lilikuwa linamilikiwa kwa shughuli gani?
Tulikuwa tunalima mahindi, tunalima viazi, huku nyuma tulikuwa tunalima michele.
Alikuwa analitumia nani eneo hili kwa muda huo sasa?
Alikuwa anaitumia Yoramu pamoja na mimi pamoja na baba Yoramu Mwakapenda.
Baba yako ni Yoram. Alikufa mwaka gani?
Ila miaka nadhani miaka sijui pa kwa bei sijasoma, ila amekufa tulizika hapa. Atangulia kaka kufa tukazika hapa, akaja baba tukazika.
Alikuwa na watoto wangapi?
Tulikuwa wawili,
Waliobaki hai ni wangapi?
ni mmoja mimi.
Ndiyo. Eneo lenye mgogoro lina ukubwa gani?
Heka 6.
Katika eneo hili ulikuwa unapakana na nani?
Huku nyuma tulipakana na Mwoga, huku mbele tumepakana na Chapwa.
Hao watu uliowataja wapo?
Mwoga alikufa,
Chapwa.
Chapwa ndio wapo.
Chapwa ndo.
Wachapwa siwezi nikajua kwamba wapo wangapi.
Waliovamia eneo hili au kulizulumu ni akina nani?
Ambao amezulumu ni Julius Mwamanda, tulimshika hapa wakati tuna nani tumekuja. Mimi nilikuwa nalitumia wakati baba amekufa, nilikuwa nalitumia ile eneo. Hasa siku moja mwaka mmoja mume wangu akawa anaumwa, alikuwa na asima, sikuja kulima, nikakuta limevamiwa. Nikaenda kwa viongozi, viongozi wakasema tumuite mtu huyo, akamkuta, tusimama naye kesi kikamshinda, wakanirudishia ile eneo.
Kati ya heka 6 wamevamia eneo lenye ukubwa gani?
Yenye heka, eneo lina heka 8.
Eneo lako zima lina heka 8. Na katika heka 8 wamevamia eneo lenye ukubwa gani?
Lenye heka 6.
Heka 6. Kwa hiyo umebakiwa na heka 2.
Hizo heka 2 ndizo wakati nimerudishiwa ile eneo, nikaanza kugawa, nikagawia familia, nikamgawia mtoto wa dada yangu alikufa muda, mjukuu wake nikamgawia. Sisi tukagawana sisi hapa na shangazi yangu na wengine. Kaka yangu alikufa marehemu, alikuwa anaitwa Yangisoni Mwakaneka, nikamgawia naye na mimi hapa hapa sehemu ya makaburi tuligawana watu watatu.
Eneo lilirudishiwa kutoka kwa nani?
Mahakama ya ardhi ya nani ya kata kutoka kwa Mwamanda. Mwamanda kesi ilimshinda ibakanirudishia.
Wakakurudishia eneo lako. Limevamiwa kwa mara nyingine, kwa maana hiyo sasa.
Imebamiwa mara nyingine.
Okay. Eneo gani sasa halina mgogoro kati ya heka hizi 8?
Lile kwenye fensi halina mgogoro, ila linakataliwa kama anataka wajenge, limekataliwa. Serikali wanakataa ardhi, wanamkatalia mjukuu wangu kujenga. Ya, halina mgogoro lakini wanamkatalia kujenga.
Imekuwaje sasa kati ya maeneo haya Ya heka 8, heka 2 tu zipone na heka 6 zizulumiwe.
Ndipo nashangaa.
Kwa lile eneo ambalo liko ndani ya fensi halina mgogoro kabisa, ila linazuiwa
Haina mgogoro kujenga.
kujenga. Ulishawahi kupeleka malalamiko yoyote serikalini, labda kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa?
Kwenye eneo la mgogoro. Kwenye eneo la mgogoro nilienda mpaka Dodoma. Nienda Dodoma, nikapewa barua, nikaja nalo. Nikaja nikapeleka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema nenda kwa mkuu wa mkoa. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, nikapeleka hiyo barua. Mkuu wa mkoa tukaja naye hapa kaangalia. Alipoangalia akasema nani mwanasheria akasema ngoja tukae kikao. Alisema eneo nimekurudishia mama, akasema ngoja tukae kikao. Tulipokaa kikao, wananchi wakasema eneo hili ni la mama. Wote wenyewe tulikaa nao kikao.
Umesema ambao wamekudhulumu eneo ni wakina nani?
Abdalla Kumba anakaa Ndola, Zambia.
Anakaa Zambia.
Lile la njiani.
Kwa hiyo eneo hili wamezulumu watu tofauti tofauti.
Twaba tofauti.
Kwa hizi heka 6 wamezulumu watu tofauti tofauti. Sawa? Katika eneo hili ambaye amewahi kuja kutembelea, uliyeenda kumfuata, labda maafisa wa ardhi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ni wepi ambao wameishawahi kufika katika eneo hili?
Nilipofika kwa mkuu wa wilaya aliwatuma bwana ardhi wenyewe. Alitutuma nao, akasema nenda kaangalie. Tulikuja tukazunguka, nikawaonyesha. Wakasema tutakusaidia. Mpaka leo
Ulishawahi kurudi tena?
nilirudi mara nyingi, tukarudi. Wakati tunafika hapa, tulitoka na wananchi wa hapa, tulienda tukafika pale tukamuulizia nani dasi akasema mkuu nani ambaye anashughulikaga ni nani yule mwenye sheria. Tulikuwa na nani watano wananchi wa hapa. Tulifika pale akasema ngoja kakae, tutakuja, tutakupigia simu, tutakuita. Mpaka leo
Baada ya hapo ukachukua maamuzi gani?
mimi sikuchukua mambo. Mkuu wa mkoa alisema nitalishughulikia. Miaka mitatu imeisha, anasema nitalishughulikia. Huu wa nne.
Mkuu wa mkoa wa wilaya.
Mkuu wa mkoa.
Baada ya kutoka kwa mkuu wa wilaya sasa.
Wakati nimetoka kwa mkuu wa wilaya ndipo nikaenda akanituma kwa mkuu wa mkoa. Ndio mkuu wa mkoa huyu anasema nitalishughulikia. Tukafika hapa akaja hapa akusema kitu, tukarudi hivi hivi. Mpaka leo
Kati ya watu ambao wamelizulumu ili eneo, kuna mmoja kati yao ashai kukufuata mkafanya mazungumzo?
ili eneo wakati nimenani ili la makaburi nili alikuja baba fulani anaitwa Frank Mshani, akasema eneo hili nani Petro Mwacha amevamia, ila waardhi wanasema mama, nenda kwa mama tumpe angalau milioni 10 ya sabuni, kwa vile ili eneo hatutamrudishia, tumemnyang'anya moja kwa moja. Nikasema mimi milioni 10 hizo siwezi nikachukua, huku kuna heka 4, nichukue shilingi milioni 10 za nini? Akasema ndio wamenituma hivyo, kwa vile pale pale nao wamegawiwa viwanja, utakuta waweza. Nikasema basi mimi serikali nisaidie. Ndio maana nalia machozi. Ni Petro Mwashitete.
Basi huyo mmoja.
Huko ni Petro Mwashitete na Bwana Alizi. Na wale hao ambao wameungana na Bwana Alizi.
Maeneo yaliyovamiwa yamevamiwa na watu wangapi?
Wawili.
Wawili tu.
Pale amevamia Abdalla Kumba, huku amevamia Petro, ndiye akaanza kuwagawia hao, ile bampe uzito, anasema sisi tukiingia pale hakuna wakuja kunani kututoa.
Ambao ni mabwana ardhi.
Bwana Alizi
Bwana ardhi yupo na mwingine.
na nani mwenye sheria.
Okay, mwisho kabisa unataka serikali au Mamlaka husika, rais wakusaidie nini kuhusiana na mgogoro wako?
Naomba msaada kwako mama Mheshimiwa Rais. Maisha yangu ya matata, wananitumia wajambazi, walikuta nyumbani, wakaanza kusema mama, twende tusindikize tuangalie wahamiaji, kumbe ni majambazi na bunduki kabisa wameweka mfukoni. Waliniokoa kina mama wao wawili, mmoja alikuwa Nyakomba, mwingine alikuwa Shari Punti, ndio waliniokoa kwenye muda wa saa 12. Wakaenda kuita watu, amajambazi wakakimbia. Hata saizi nikikaa nyumbani nakuta wako wananichungulia madirishani. Sitokagi nje mama, muda wa saa 12 nafunga mlango. Madokumenti haya naweka kwa watu, sikagi nayo nyumbani, manake muda wote ulo maisha yangu yako matatani. Na kuomba mama likikufikia unisaidie mwanao, unionee huruma. Sina makao, nahangaika, nalala hapa, nalala, naogopa majambazi wenyewe wananitumia.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, pia tukawa tumepitia moja ya nyaraka iliyotoka katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nitaisoma kama ilivyoandikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pana simu namba hapo, nukshi, barua pepe na tovuti. Na mkono wa kulia pana barua ya Chuo Kikuu cha Dodoma, jengo la Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, ghorofa ya 6 SLP ipo hapo Dodoma. Unapojibu tafadhali taja kumbukumbu namba ipo hapa, na barua ya Disemba 27, 2018, na ilienda kwa katibu wa mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, SLP 23 Songwe, yahusu malalamiko ya ndugu Helena Yolam Mwakapenda. Tafadhali husika na somo taja hapo juu. Mheshimiwa William V. Lukuvi MB kwenye mabano, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, amepokea malalamiko kutoka kwa ndugu Helena Yolam Mwakapenda akimlalamikia Frank Mshani na kampuni ya Oilcom kuvamia eneo lake bila ya uhalali wowote. Kwenye mabano, barua iambatanishwa. Kwenye mabano, barua imeambatanishwa kwa urahisi wa rejea. Baada ya kuisoma barua hiyo, Mheshimiwa Waziri ameelekeza niafikishe. Baada ya kuisoma barua hiyo, Mheshimiwa Waziri ameelekeza niafikishe malalamiko hayo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili ashughulikie. Tafadhali mfikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa maelezo haya ya Mheshimiwa Waziri. Pana sahihi Katibu wa Waziri Hussein S. Idi. Nakala Helena Yola Mwakapenda SLP 150 Tunduma. Barua imepokelewa tarehe 2 Januari 2019 katika ofisi ya mkuu wa mkoa.